Ujumbe wa birthday kutoka kwake Marioo, mpenzi wa Paula, baba wa mtoto wa Paula, umeibua mazito huko mtandaoni mjini Instagram kwa sasa. Hilo ndo shangwe lililopo ama ndio kitu ambacho kina trendi kwa sasa. Of course leo ni birthday ya Paula kama ambavyo nimekujuza awali, na birthday ya mwaka huu inafanyika kule Dubai. Yaani Marioo bebi wake ambaye ni Paula birthday girl pamoja na mama Kajala pamoja na Lamata, location yao kwa sasa inasoma Dubai, na tangu jana tumeanza kuona posti mbalimbali wakiwa wanafurahi kule pre-birthday ama birthday in advance. Kwa hatujajua kitu ambacho kitatokea na hatujajua Marioo atampatia zawadi gani baby wake ya birthday ya mwaka huu, kwa sababu tuliona tu kwenye baby shower binti alipewa gari. Yani kitendo cha kumzalia tu Paula amepewa gari. Na hii ni birthday yake ya kwanza kuitwa mama. Marioo watu wanamsifia kuwa na mapenzi ya dhati ama kumtuliza Paula kwenye mahusiano yake yaliyopita. Of course mahusiano ambayo tumeyashuhudia ya Paula ni yale ya Rayvanny tu. Kuna watu wanamuonaga kama Paula ni muhuni, hajatulia, lakini kuna watu wanamuona Paula ni muhuni, hajatulia nini, lakini kuna namna tu ile labda ni kwa sababu bana alikuwa anasoma huku akajihusisha na mambo mengine. Wengine wanamwambia aliacha shule ama alifeli kidato cha 4, ndio kumuona kama alikimbilia mapenzi na namna ambavyo mama yake alikuwa akiishi naye, lakini si mtu ambaye ana mlolongo wa wanaume kama ambavyo wengine pengine wanadhani ama kufikiria. Alikuwa na Rayvanny ndiye ambaye amekaa kwenye mahusiano, na ndipo hapo watu wengi sana wakaanza kumfuatilia Paula na kumuona kama imekuwaje nini, unaelewa. Lakini baada ya kutoka kwa Rayvanny ndo tukamwona yupo kwa Marioo. Kwa hiyo Paula ni mtu ambaye akipendwa, kuna watu walikuwa wanasema jamani mwanamke anatulia akipendwa. Kwa Paula alikuwa tu hajampata yule mtu wa kumtuliza ama kumpenda, mumuone kama ametulia. Sasa Marioo anazidi kuthibitisha upendo wake kwa mpenzi wake Paula. Yes, kwanza kabisa Marioo ana furaha sana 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 Paula kwa kumzalia, unaelewa hilo. Yes, kwa wale ambao wanasemaga mtaachana tu sijui nini, yani ni yanasemwa kwa watu wengine. Kwa Diamond Platnumz na Zuchu watu wanasema mtaachana tu. Walikuwepo bana na sasa hivi hawapo. Lakini kwenye mahusiano ya Marioo pamoja na Paula maneno hayo hayasikiki. Ukijaribu kuona kwenye comment watu wengi sana huwa wanawatakia heri. Ni moja kati ya kapo pendwa, ni moja kati ya kapo ambayo imetulia, ni moja kati ya kapo ambayo inasadikika kuwa na akili ama nidhamu ya kimahusiano. Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanawaombea heri na sio kuwatakia mabaya kwamba mtaachana tu na kadhalika. Marioo bana kupitia kwenye page yake ya Instagram ameweza kushare picha mbalimbali pamoja na video huku akimuishi bebi wake, mke wake mtarajiwa. Ameandika ujumbe ambao unasisimua kweli kweli. Mfano wewe ndio ungeandikia ujumbe huu na mpenzi wako, sijui ungekuwa na hali gani hapo ulipo. Lakini Marioo ameandika happy 23rd birthday to the woman who makes life make sense. Sijui kama nitawahi kuwa na maneno sahihi ya kukuambia unayonifanyia nijisikie, yani unavyonifanya nijisikie, lakini najua kila nikikuangalia naona kitu cha kipekee ambacho dunia haiwezi kunipa tena. You are not just my love, you are my safe place, my reason, my best decision. Ukipotea naumia, ukicheka dunia ina tulizana. Ukiwa mbali kuna kitu kinabaki tupu. Na kuombea 23 hiyo mwaka wako wa kung'aa hata zaidi, kufanikiwa, kupendwa, na mimi nikiwa karibu kushuhudia yote, na kupenda kwa njia ambayo hata moyo wangu wenyewe haujaelewa kikamilifu. You are my forever girl and I will never stop choosing you. Ni upendo wake. Ushai kuambiwa wewe na kupenda kwa njia ambayo hata moyo wangu wenyewe yani siuelewi, yani haujaelewa kikamilifu aina ya upendo wangu. Yani unajua yani mtu anakuambia hivyo au tu ndo inaishia tu nakupenda pia baby au same here, anakuambia nakupenda, anakuambia same here. Au anakuambia nakupenda, unamwambia nakupenda kwa nakutumia emoji ya love. Lakini wewe anakuambia, Marioo anamwambia Paula kwamba anakupenda kwa njia ambayo yani hata moyo wangu wenyewe haujaelewa kikamilifu aina ya upendo niliokuwa nao kwako. Kwa hiyo ni ujumbe ambao umeibua hisia tofauti tofauti kutoka kwa watu. Yes, huku wengine wakimshauri Paula kushikilia hapo, wengine wakimshauri Marioo kushikilia hapo, lakini wengine wanamsiki Marioo kutomchezea huyu binti wa watu, mpole, mstaarabu kweli kweli. Huyu anasema kaka, umepata mtoto mbichi kabisa, miaka 23 today, safi sana, aishi sana shemeji yetu. Huyu anasema happy birthday to her. Oya mnunulie bonge la mkate la 3000 kaka.
Wewe anasema jamani, wewe anasema mpaka raha bora ulimtoa kwa Vani, na anasema kwamba mpaka raha bora hata uliweza kumtoa kwa Rayvanny huyu Paula, unaona. Wewe anasema love is beautiful. Wewe anasema kwa hiyo Paula ananizidi. Mwingine alicomment akasema du, familia yangu Mungu awatunze. Maneno hayo Omari, yani maneno ameyatupa Marioo, maneno ameyabwaga. Huyo amecomment akasema wanaume mmeona comment ya mwanaume mwenzenu, nyie endeleeni na ujuaji mwingi kama Yuda Iskarioti. Mwingine amecomment akasema je, utampenda siku zote? Ikawa anataka wale kiapo hivi. Huyu anasema well Marioo, wewe ni mwanaume umejitambua, ni mwanaume kiongozi, ni mwanaume unayejiamini. Mwanangu Paula has always been a good girl, but it wasn't easy for the world to see her good side. Alhamdulillah, with you she is now a princess. She is. Nawaombea kheri na namuomba Allah awajalie ndoa soon. Amen. Halali ina baraka nyingi zaidi. Anakuambia ni vya halali huwa vina baraka nyingi. Kuna kitu hapa amekisema, anakuambia kwamba yani Paula kuna namna watu wengi sana wa kumuona kama yani ni msichana mzuri, of course ana hiba nzuri, ana tabia nzuri, lakini yani kwa bahati mbaya haikuwa rahisi dunia kuona upande wake mzuri, yani kuona ule upande wake wa mambo mazuri. Wengi walikuwa wanamtafsiri kwa ubaya, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na Marioo. Sasa upande wake sasa umeweza kuonekana na Marioo anamtreat kama ni princess na sio wengine walivyokuwa wanamtreat, unaona. Kwa hiyo hizi ndizo comment ambazo zinasomeka, ni baadhi tu, lakini kuna baadhi ya peji fulani za udakudaku nazo zimeweza kushare kile ambacho Marioo ameweza kukiandika kwenda kwa mpenzi wake. Watu wanasema jamani, jamani, hayo maneno kama huna hela yanasomeka kindali. Anasema wengine kupendwa kama Paula labda mtoe kafara. Unajua wengine ukiangalia hivi unasema hivi mimi napendwa ama ni nini? Kwa anakuambia wengine kupendwa kama Paula labda mtoe kafara. Huyu anasema kwamba maneno matamu haya jamani. Huyu anasema mimi sijawahi kuambiwa maneno kama haya. Ni kweli jamani, kuna wengine birthday yani napitaga tu, kuna mwingine anakuambia mimi nimesahau. Mwingine anakuambia birthday kwani ina umuhimu kwenye maisha. Kwa hiyo lakini ukiambiwa hivi vitu, unajua vitu vidogo vidogo hivi ndio huwa vinasababisha upendo uongezeke ama kuwa mkubwa, ni watu tu hawafahamu. Lakini huyu mwingine alisema Mungu kama mimi ni kenge nipeleke mtoni, basi hadi nimezeeka sijawahi ambiwa maneno kama hivi. Huyu andika maneno matamtamu, huyu andika mashallah, mdogo wangu Marioo, wewe ni Muislam, naomba basi ipite suna ya mtume awe mkeo wa halali, ndio tunavyokuombea kwa Allah. Huyu anasema nilimwambia muoe huyu binti akani block, ila Omari anamsingizia wa ni kweli jamani. Mwingine alicomment akasema kwamba mwamba kaokota dodo sana huyo mtoto mkali sana Paula, acha ampende tu. Huyo anasema nyie kijana amejua kuishi jamani, mwe Paula hachomoki. Kwa amecomment akasema mayatima wanapemwa mapenzi tunarudia rudia kusoma huku tumekendua. Jamani jamani jamani. Haya, kwa hiyo watu wanakuambia kwamba hii ndio kapo inayobamba kuliko zote. Yani wote ni wadogo, alafu hawana drama, hawana kelele, yani kila kitu hawana, wanapendana kweli kweli. Na vitu vingine kama hivyo. Nakwambia Paula ni mzuri sana na ametulia. Rayvanny alimharibia sana huyo mtoto. Ni comment ambayo pia inasomeka. Huyu ameandika Mama Amara, wanasema Marioo deka deka, wanasema yatima mapenzi tunatamani hata tuwamwagie mchanga maana sio kwa huu wivu. Mtu kama mahusiano yako hayako vizuri, kuna namna unaweza usielewe hiki ambacho kimeendelea hapo. Unaona kama jamani, mbona kwangu hakuko hivi, kawivu kana kuingia ingia hivi. Na ndio hayo maneno aliyoambiwa hapo Paula, nakwambia Marioo anakuambia yani nakupenda kwa njia ambayo hata mimi mwenyewe yani moyo wangu wenyewe haujaelewa kikamilifu. Hey, you are my forever baby girl. Shawahi kuambiwa? Forever baby girl. Anyway, achilia comment yako hapa juu ya huu upendo. Of course Marioo anasadikika kumtuliza sana Paula, na watu wengi sana wanamshauri awe mtulivu na aweze kumuoa huyu binti kwa sababu kuna namna nyota kama zimeendana, mafanikio yanakuja tu. Anasema wanamwambia yani Paula, yani tangu uwe na Marioo kuna vitu vingi sana ambavyo vinafunguka, na sio kuwa na Marioo tu, bali kuna namna hata mara baada ya kumpata mtoto ambaye umezaa na Marioo, maana mtoto pia unaweza ukazaa na mtu mwingine na usizipate hizo baraka. Wanakuambia mtoto ni baraka, mtoto ni baraka, ndoa ni baraka, inategemeana sasa na umeolewa na nani. Unaweza ukaolewa Na mtu alafu isiwe baraka, ikawa tu ni mateso mpaka kujuta, hivi kwa nini nimeingia huku? Ndio maana tunaambiwa mtu sahihi na wakati sahihi. Lakini pia unaweza kwambia mtoto ni baraka, ukaenda tu kujirahisisha ukabeba mimba chap, ukajua kwamba mtoto atakujia na baraka, lakini kumbe ni hivyo. Kwa hiyo hakikisha basi hata kama ni mtoto basi unampata kihalali kwa njia ambazo ni salama kwa Mwenyezi Mungu na vitu vingine kama hivyo. Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kufuatilia.